La polisi wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wanafunzi 462 wa chuo cha ualimu Moshi kilichopo mtaa wa Elerai wilayani humo waliokuwa wakiandamana kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya kutaka kujua hatima ya malipo ya ada ya shilingi milioni 72.5 na kupewa nyaraka hewa. Mwanahabari wetu James Paul anayo taarifa zaidi.
Rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Bwana Herman Tarimo amesema hawako tayari kuendelea na masomo ikiwa ni pamoja na kufanya mitihani yao ambao walikuwa waifanyi hadi hatima fedha zao itakapojulikana.
Kwa kuzingatia kuwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vimejitahidi mara kadhaa kutatua tatizo hili bila mafanikio, wanachuo wamegoma kwa lengo la kutaka kwanza kupata muafaka wa fedha zao na wamekataa kufanya mtihani iliyotakiwa kufanyika leo.
Na takribani kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 kama sikosei ndio sakata limevumbuka. Kama mimi hapa pia ni muhusi, yani ni mdaiwa pia. Nadaiwa 1,600,000. Kwamba natakiwa hiyo 1,600,000 nilipe tena mara ya pili, wakati mimi mzazi wangu tena hana uwezo wa kunilipia tena mara mbili. Na anasema kama ukilipa mwenyewe hiyo 1,600,000 na mara mbili yake ndo nalipa.
Mkurugenzi wa chuo hicho Bwana Joseph Msaki amesema fedha hizo zilikuwa zinalipwa kwa mhasibu wao ambaye alikuwa anashirikiana na taasisi moja ya fedha ambayo ilikuwa inatoa nyaraka hewa ya malipo ya fedha hizo shilingi milioni 72.5 mwaka jana.
Na bank slip hizo unapozipokea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyoziona hapa mfano, zinatuthibitishia kama chuo kwamba hela zetu, hela za mwanachuo zimeingia kwenye akaunti ya chuo. Lakini kwenye akaunti ya chuo unakuta kati ya wanafunzi 10 transaction number zinafanana, tarehe inafanana. Ukienda kwenye muda uliowekwa unakuta kama ni saa 5 dakika 5 sekunde 5, ni saa 5 dakika 5 sekunde 5 kwa wote kwa pamoja.
Meneja wa benki ya CRDB wilaya ya Hai Bwana Philemon Pendapinda amesema wakala wake alikiuka katika utendaji wake wa kazi ikiwa ni pamoja na utoaji wa miamala katika chuo hicho.
Kuna miamala ambayo ilikuwa imeingia kwenye akaunti ya chuo, lakini baadhi ya miamala haikuwepo, na zile serial number za miamala ambayo haikuingia karibu yote ilikuwa inafanana.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya amesema anaunga mkono madai ya wanafunzi hao na kuagiza watu wote waliohusika katika tukio hilo ikiwa ni pamoja na malipo hayo hewa kesho asubuhi wahudhurie kikao maalum cha wanafunzi ili kutafuta mwafaka wa kudumu wa swala hilo.
Mna haki ya kudai fedha zenu, mna haki ya kuleta malalamiko yenu, mna haki ya kuona wale wazazi wenu wanaolima vijijini, wanaotafuta namna ya kupata maisha msome, wanafurahi kwa sababu mmetoka shule, lakini hamna haki ya kugoma.
Kutoka eneo la wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul.